Akisoma taarifa ya shule hiyo ya EMI School iliyopo Kibamba jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shule Thobias Joachim, taarifa yake imeelezea masuala mbalimbali, huku akisema wanapokea wanafunzi pia wanaoishi katika mazingira magumu ambao wanawapata maeneo mbalimbali, huku akieleza sababu kubwa za kupatikana kwa wanafunzi hao au vijana hao wanatokana na kuchukuliwa kwa wazazi wao na kuletwa mijini, hivyo kujikuta katika mazingira hatarishi.
Polisi. Polisi wakawachukua wakaweka kule, tukawakuta kule. Tukawaambia mapadre, tupeni hawa bwana, tuwape elimu. Wale mapadre wakawaleta hapa, wale vijana wawili wako hapa. Ninawashukuru sana kwa niaba ya wazazi wote wa EMI pamoja na jamii ya EMI. Sasa jamii imewaficha watoto. Watoto wanateseka, watoto wanatumikishwa ndani ya familia za watu. Hebu watoeni hao watoto waje katika vituo kama hivi. Kama ni watoto wanaostahili kupata elimu, wapate elimu. Baadaye atakushinda tu, na akikushinda anaanza kukugeuka wewe. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Basi ndugu zangu, nilisema kwamba tusiogope kwa sababu tunasikia milioni 200. Tumesha mega sana. Milioni 200 ilikuwa ni pamoja na eneo. Tumeshapata eneo la milioni 120. Tumeweza hatujaweza? Sasa hivi tunatafuta shilingi milioni 85 za kujenga makazi wakae pale. Hizi ndizo ambazo tunamuomba Mheshimiwa mgeni rasmi atuongozee. Kwa kweli msijisikie wanyonge kwa zoezi hili. Chochote Mungu atakachokubariki toa. Waandae graduation kama hii katika eneo lile ambalo watahamia, kwamba watakuwa wameshahamia. Tufanyie graduation kama hii mahali pale. Bwana apewe sifa. Makazi haya nimesema yatahitaji wastani wa milioni 85 ambayo harambee hii imepangwa.
Akizungumza na wanafunzi hao na wazazi, mgeni rasmi wa mahafali hayo Rose Kazimoto ambaye ni meneja wa CRDB mkoani Pwani amewataka wazazi kulipa ada kwa wakati, huku akiwahasa tabia ya kuwahamisha watoto mara kwa mara kwenye shule mbalimbali. Kwa kufanya hivyo wamewageuza kama wakimbizi.
Anahamishia shule nyingine, anatoka hapo na kule akidaiwa anahamishia shule nyingine. Kwa hiyo ni wasihi sana wazazi, tusilibebe hilo, tuache kuwasomesha watoto kama wakimbizi. Cha muhimu hapa ni kuzingatia jinsi gani unaweka mipango yako ya savings kwa ajili ya elimu ya mtoto. Tunawakaribisha sana kwenye benki yetu ya CRDB, tunatoa mikopo. Unaweza ukachukua mkopo maalum wa muda mrefu mpaka miaka 7. Mkopo huo ukakuwezesha kulipa ada ya watoto wako na watoto wako wakasoma katika mazingira ambayo ni rafiki, na wewe mwenyewe ukiwa na amani, ukiwa comfortable kabisa. Kwa hiyo ni wasihi wazazi, usimtoe mtoto shule kwa kukosa ada. Karibu uje uchukue mikopo ili kuwezeshe kumsomesha mtoto wako. Unapomsomesha mtoto unamjengea msingi katika maisha yake, na hiyo ndio zawadi kubwa sana ambayo unaweza ukampatia mtoto. Wapendwa watoto wahitimu, mnahitimu elimu ya msingi na wengine wamehitimu elimu ya awali. Ninamwomba Mungu awajalie matokeo mazuri na ufaulu wa juu katika mitihani ambayo mmeifanya. Jiepushe na vitendo viovu katika kipindi wazazi.
Taarifa ya shule ya EMI iliyosomwa na mwalimu Joshua Mutaya imeelezea mambo mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo changamoto inayoikabili.
Kuna changamoto ya kuhamahama kwa wanafunzi au watoto. Wazazi wanahamisha watoto, watoto wanahama. Tunajitahidi kuandaa katika mazingira mazuri, elimu bora, lakini kumekuwa na changamoto ya wanafunzi kuhamahama. Lakini changamoto ya tatu ni ulipaji hafifu wa ada, jambo ambalo wakati mwingine limetuia vigumu hasa kuweza kutoa misaada kwa watoto yatima kutokana na hizo ada za wazazi au kupata mahitaji mbalimbali ya kuendesha taasisi. Kwa hiyo mara ada inapochelewa kulipwa au inapolipwa kwa uhafifu, basi imekuwa changamoto kwetu hasa katika kuiongoza taasisi hii. Lakini mwisho, ndugu mgeni rasmi, japo si kwa umuhimu, kumekuwepo pia na changamoto ya kuhamahama kwa walimu. Napata mwalimu leo anafanya kazi, baada ya siku chache anaondoka. Hilo nalo limekuwa ni changamoto kwetu.
Na wamekuwa wakiondoka kwa sababu mbalimbali wanazozijua wao, lakini si kwa sababu ya taasisi.
Wahitimu wa darasa la saba katika shule hiyo ya EMI School wamesoma taarifa yao mbele ya mgeni rasmi, na hivi ndivyo ina.
Respect and protection for every child, firmness in correction, and proactive intervention to prevent undesired behaviors are some of the guiding principles in matters of discipline and life skill formation that we have achieved. We also been offered guidance and counseling on specific intervals and whenever needs arise. Support facilities. Our journey, from time to time we are refreshing our minds at every alternative year. A study tour to national parks and game reserves in Tanzania from 4 to 7 has been arranged to take place in the November 2019. We have been visiting different places like the Kunduchi, Fun City and other places for swimming, recreation and learning activities. It is our prayer and our hope the EMI School